Kanisa, nawapenda. Kwa jina naitwa Happiness Joram, natoka Wazo, wanaofahamu Tegeta, natokea Wazo. Nimeokoka, nampenda Yesu, lakini mara ya kwanza kufika mahali hapa nilikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo ambapo ikapelekea kuishiwa damu. Yaani mtu anaweza akachukulia easy, lakini ilikuwa ni serious case kwa sababu nilitembea hospitali kupima, kila nikitumia dawa niliyotumia naambiwa damu haipo. Kwa hiyo nilipofika hapa nikapata neno la unabii kwa mtumishi wa Mungu.
Subiri, ulipokuwa umeenda kwenye hospitali, unaweza kuzitaja hospitali ambazo ulienda kupima?
Nilienda Palestina.
Ndio.
Nilitoka hapo nilienda hospitali moja iko pale Manzese wanaita St. Monica.
Ndio.
Na hospitali moja ni Kimara, sikumbuki vizuri kwa sababu ni muda kidogo, lakini pia nilienda, shida ikawa ni hiyo hiyo, ni vidonda vya tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuja hapa kwa mtumishi wa Mungu akaniambia, au uko na stress nyingi? Nikamwambia hapana. Neno moja tu aliniambia utakuwa vizuri. Nilipoondoka mahali hapa nikabeba lile neno kwamba nitakuwa vizuri. Mimi nikategemea labda ningeombewa, ningefanya nini. Alafu nyuma mimi nilikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye nimekaa madhabahuni miaka 10. Unajua maana ya kumtumikia Mungu, alafu ukawa unapita katika changamoto. Kwa hiyo nilipoenda kupima, cha kwanza nilienda kupima damu kwa sababu ndio ilikuwa shida kubwa sana. Nikaambiwa damu yangu iko vizuri.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, glory to Jesus. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. So ulipopima kuanzia kipindi hicho mpaka ukaambiwa damu yako iko vizuri kabisa.
Iko vizuri, wala sina shida yoyote.
Wala habari za vidonda vya tumbo havipo tena.
Havipo tena. Amen.
Aha, kwa maharage, nini, chips na nini, kila kitu unaswaga.
Kila kitu natumia sasa hivi.
Unakula vizuri kabisa.
Kabisa.
Kanisa, mshangilie Yesu kwa makofi, haleluya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maana yake ni kwamba vidonda vya tumbo havipo kabisa.
Havipo, Pastor.
Unakula kila kitu.
Kila kitu natumia.
Mtindi unakula vizuri.
Yaani hasa ilikuwa shida kubwa ukitumia maharage au dagaa unakuwa unapata shida sana.
Ehe. Ndio.
Lakini sasa hivi hakuna kitu.
Soda unakunywa vizuri kabisa.
Kila kitu natumia, Pastor.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, haleluya. Hana vidonda vya tumbo wala damu haipungui tena ndani yake. Naomba mpigie Yesu makofi, glory to Jesus.
Kuna ushuhuda wa pili.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja na wifi yangu, ilikuwa tarehe 23 ya mwezi wa 6. Siku hiyo ilikuwa kwa ajili ya Samueli wako, kama mtu unakumbuka, kama uko mahali hapa. Nilikuja na wifi yangu, yeye ni mama mchungaji pastor, yani kakangu mimi yuko Zanzibar ni pastor. Kwa hiyo nilipokuja naye hapa alikuwa na uvimbe toka mwaka 2000, mtoto wake wa kwanza. Lakini alipokanyaga madhabahu hii ule uvimbe ulipotea.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, glory to Jesus. Hallelujah. Hebu mpigie Yesu makofi, hallelujah. Ina maana ilikuwa ni siku yake tu ya kwanza ametoka straight Zanzibar mpaka hapa.
Ndio alifika mahali hapa, lakini yeye kwamba ibada inaendelea na yeye aliamini, yani kwamba Samueli wake yeye alikuwa ni uvimbe. Kwa hiyo aliondoka na lile neno, na kweli kufika nyumbani kesho yake nimeenda kazini kurudi, akaniambia wifi, ule uvimbe haupo.
Pigia Yesu vigelegele na shangwe, haleluya. Mshangilie Bwana Yesu ambaye anaondoa uvimbe. Mungu wa baba yetu wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Mungu wa Nabii Sanga ndiye aliyeyafanya haya.
Ninamshukuru Mungu, namrudishia sifa, heshima na utukufu. Amen.
Okay.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.